There's something God do the way you wish, so as to heal your soul, so as to heal your life.
Ili kuiponya roho yako, ili kuyaponya maisha yako. No matter utachelewa, maana neno linasema
Haijalishi will be late. The word says that
ahadi za Mungu
the promise of God
hazichelewi na wala haziwahi.
is not being late, is not high.
Unaweza ukawa umetegemea kutendewa leo, lakini usitendewe leo, ukatendewa kesho.
You may expect it can never happen. It will be happen tomorrow.
Mungu anapotenda haibadiliki kwamba hajatenda.
So when God, it does mean that it will be changed.
Haleluya!
Amen.
Kuna watu leo wangetendewa sawasawa na walivyoomba, leo wangekuwa ni vichaa.
There's some people today, the way they today,
Kuna watu leo wangejibiwa sawasawa na walivyoomba, leo wangekuwa ni walevi.
there's some the way maybe today they were drunk.
Kuna watu leo wangetendewa sawasawa na walivyoomba, leo tungekuwa tumewapoteza.
They walk the way they ask it.
Oh, sijui kama naongea na mtu.
I don't know if I'm talking with somebody.
Kuna mambo usipoyaelewa,
There's something that you don't understand it.
unaweza ukayachukulia maisha yako ya kawaida, lakini kumbe maisha yako sio ya kawaida.
You can take it just simple, but your life is not normal.
Kumbe maisha yako hayakutakiwa kuwa ya kawaida, lakini kwa sababu unaishi kwenye maisha na kwenye ulimwengu wa kuyachukulia mambo kawaida, utakuwa wa kawaida.
Your life is not that you see because you live such a life in this world. And you take it is very simple. You will be a simple person.
Lakini ukiwa ni mtu ambaye hauyachukulii mambo kawaida, maisha yako
But when you don't take things simple, your